Mpaka muda huu watu wanachuki sana na Yanga, yaani kuchukua ubingwa mara tano inawauma, ndo wanatengeneza tu matukio kaonekana hili hapa timu bora, huyu ni mchezaji bora. Haya yote yanawezekana.
Lakini ukiangalia namna Allan Okello anavyocheza, pengine ligi kuu ya Tanzania inapaswa kujivunia kuwa na mchezaji kama Allan Okello.
Tungekuwa na wachezaji wale, yani kila timu, hizi timu ambazo zinashiriki ligi, tungekuwa na mchezaji kama yule, yani ligi hii ingekuwa bora zaidi. Yani katika dunia labda tungekuwa watu watano, lakini mchezaji yule yupo Yanga peke yake na timu nyingi zinatabika hapa Tanzania kwa ajili ya yule mtoto. Wachambuzi wengi walimponda kusema huyu sio mchezaji, wachezaji wale wapo wengi hapa Tanzania. Unajua wachambuzi wa Tanzania wao wamezoea kujizalilisha, kwa sababu wanachokiongea kinakuwa tofauti, kwa sababu hawana taaluma ya mpira. Mtu tu amesoma kuanzia darasa la kwanza la saba akafika form 4 akawa mwandishi wa habari, mara akajigeuza akawa mchambuzi, mpira wenyewe haujui. Ndio kitu ambacho wanachopata aibu zaidi. Yanga jana wamecheza mpira mzuri. Mimi katika kufuatilia, niliposikia Yanga wamemfukuza yule kocha, mimi nikafanya ujasusi. Yule alikuwa na mambo yake binafsi, kwa sababu huwezi kutoa wachezaji muhimu alafu ukawaacha wachezaji wa ovyo. Ina maana yule alikuwa na mchezo wake alikuwa anaufanya, yani akili yake si tusichukue kombe, na inawezekana kuna watu walikuwa wanamtuma wanampa bahasha kabisa, ule alikuwa anampa bahasha, lakini majesusi wameshamshtukia, wamemuondoa kazi.
Ah bwana.
Alafu nashangaa yule ni kocha wa Yanga, wenyewe watu wa Yanga hawalalamiki, lakini watu wa pili wanakuambia kwa nini kocha umemuondoa? Kwa nini? Mpaka wachambuzi wanatathmini ameshinda mechi ngapi mpaka leo hajafungwa, wanalalamika na wao. Sasa mimi nashangaa kwa nini wanalalamika wakati aliyoajiri ndio walionitoa kazi. Mimi nashangaa pana nini hapa? Mbona wanalazimisha?
Kwa hiyo hapo ni kwamba Yanga ilikuwa anakosa kocha bora, kwa maana ya ukitazama mechi waliocheza juzi dhidi ya KMC ambayo ipo chini kabisa katika kilele, na jana Coastal Union ambayo ipo nafasi ya juu kabisa. Pengine ulikuwa kuna shida gani ya Yanga kushindwa kupata matokeo mazuri ndani katika mchezo wa dhidi ya KMC?
Zidi ya KMC, KMC kweli inashuka daraja. Na wale watu wa Simba walishasema bwana KMC kaza. Yaani yule alikuwa anacheza mpira wa kujihami. Walikuwa wanacheza mpira nini? Wa kujihami. Unajua mpaka muda huu tunapoongea timu ya Simba bado hawajakata tamaa kuwa Yanga ni bingwa. Bado hajakata. Bado hajakata tamaa kuwa Yanga ni bingwa.
Yaani kwa maana unamaanisha kwamba hawezi kuwa bingwa?
Ndio wanavyomaanisha wao. Unajua sasa hivi mashabiki wa Simba, yani akili zao kama wanawake wanaokopa mikopo ya kausha damu. Kausha damu, ukimkuta mwanamke amekopa mkopo wa kausha damu, hakai nyumba moja, kukimbia kimbia. Kama unavyomwona Simba sasa hivi, kakimbia uwanja wa Taifa, unaona? Kakimbilia Azam. Na kwa Azamu kakimbia. Akawa tunaenda nani kwa Samuyo kule, tunaenda kwa Samuyo. Unaona? Wakakimbilia kule. Sasa hivi kule nako wamekimbia, wameenda KMC. Yaani kama mwanamke anaokopa mkopo wa kausha damu, hawatulii. Wanahangaika tu, lakini Yanga ni bingwa. Watake na wasitake, Yanga ni bingwa 100%. Siweki 99, 100.
Mpaka hapo huoni pingamizi yoyote ambayo zinaweza kujitokeza katika mbio za ubingwa?
Asilioni, kwa sababu nikiangalia timu ambazo zimebaki, timu moja tu ndo timu ambayo ilikuwa ngumu kwangu. Timu moja tu, hawa KMC.
ambayo ni
KMC ndo ilikuwa tishio kwangu, lakini waliobaki zote ni dagaa.
Kwa sababu ni nyumba yako.
Sio mwenye nyumba yangu, ule uwanja ni wa kwetu halmashauri ya Kinondoni. Ni kwamba KMC wanacheza mpira mzuri kuliko Simba, ila KMC wamekosa fitina. KMC ni timu mzuri, wanacheza pasi nyingi, kwa sababu hata ukiangalia juzi alama nusura tufungwe au tutoe draw. Wakati Simba amefungwa goli mbili zote zimerudi, lakini naamini KMC wangeshinda goli mbili za haraka haraka tusingerudisha kwa mpira ule tuliocheza. Ina maana KMC ni timu bora kuliko Simba kwa sababu KMC wamekosa kitu kimoja, wamekosa fitina.
Na mambo ya kumwagilizia maji katika uwanja nyasi zikakauka, na mambo ya kunywa maji ya bluu. Unajua Simba kukimbia kimbia kule unakoona yale maji ya bluu wanaokunywa, lakini bila hivyo hamna kitu pale. Lakini KMC na wao wangekunywa maji ya bluu wangekuwa hapo juu, lakini kwa sababu hawanywi ndio maana wapo pale. Ndio maana kukwambia KMC ni bora kuliko Simba kwa sababu KMC hawana fiti na wanacheza mpira wa haki.
Sawa, Young Africans ndio timu pekee ambayo takriban msimu unaisha sasa hajapoteza mechi hata moja. Tumeona alikuwa Azam alikuwa wapinzani wenu, lakini Azam tayari na wenyewe washapoteza juzi, amefungwa goli 4-1. Tutarajia nini kwa ndani ya Young Africans kuelekea msimu huu kuisha?
Tarajia ubingwa tu.
Kwamba hakuna mechi itakayopotea hata moja.
Hakuna mechi ambayo itapotea hata moja. Mimi nauomba uongozi wa Yanga waandae supu, lakini supu ziwe mbili.
Ambayo nana
Supu nyingine ng'ombe, ambao watu wanakula ng'ombe. Supu nyingine niandaliwe mimi Makonde, supu ya Simba. Supu nyingine achinjwe Simba, waombe kibali serikalini wakawinde Simba mmoja auliwe apikwe supu kwa ajili ya kwangu mimi.
Ili mfanyeje sasa?
Nile mimi ni Makonde, nyama yoyote mimi nakula. Sasa awamu hii GSM nampa hii kazi, aombe kibali aende akawinde Simba apikwe supu, kwa sababu Simba 7 ni mtamu, anagawa utamu. Ndio maana nasema Simba awamu hii apikwe supu, sababu ukiomba kibali serikali, kama ukilipia kihalali wanakupa kibali. Sasa nataka Simba mwaka huu ipikwe supu.
Kwa hiyo unaona unbeaten zikiendelea sana ndani ya Young Africans.
Unbeaten zaidi ya miaka 15 itakuwa hivi, kumaliza ligi bila kufungwa.
Bwana.
Alafu yule asiokuwa bora atapewa timu bora. Ndio mpira wa Tanzania huo.
Sasa siku ya jana tumeshuhudia zinagawa tuzo. Baraza la Michezo Tanzania BMT wametoa tuzo na Simba wameweza kuibuka kuwa washindi bora kwa maana ya klabu bora wamepewa tuzo hiyo. Lakini wengi wamesema haiwezekani, kwa nini wamepokea tuzo hizi? Pengine kwa upande wako wewe umelipokeaje ile Simba kupokea tuzo bora ya kuwa klabu bora?
Sasa hawa BMT wanatoaje timu bora kutumia ligi ya Kafu? Mbona vitu viwili tofauti?
Wanatakiwa tumie ya ndani tu.
Ndiyo, hii ni ligi ya ndani. Sasa inakuwaje ligi ya ndani uchukue ligi ya ile kimataifa ukachanganya na ndani? Hiyo wewe umewahi kusikia tenge na uandishi wako wa habari unaanzisha, umewahi kusikia kusema huyu amefika finali kombe la Kafu ukachanganya na ligi ya ndani? Ni sahihi?
Kwa hiyo hapo ni kama Simba kuna namna fulani kabebwa.
Sio namna watu na wauma Yanga kuchukua ubingwa mara nyingi. Kwanza matunzo haya yamecheleweshwa kutoa. Wewe Aziz Ki ameshaondoka. Huyo nani wachezaji wale wa Simba wengine wameshaondoka. Sasa unagawaje matunzo watu wameshaondoka? Wewe umewahi kusikia wapi? Sababu ligi hiyo Aziz Ki alikuwepo. Kamara alikuwepo. Kamara leo yupo?
Kama hayupo.
Hayupo. Sasa hayo matunzo wewe unayagawa vipi? Na 2024, 24, 25, 26, miaka miwili ndio nakuja kugawa leo. Wewe umesikia wapi? Ina maana kwa sababu wao BMT walichokiona, Simba ameshafeli mwaka jana hajachukua kombe lolote, na mwaka huu ameshafeli. Ina maana kurudisha nguvu ya mashabiki wa Simba ili wajione na wao wapo, ndo wakawapa. Mimi sijawahi kuona hata kombe la dunia mtu amesha robo finali alafu ndo inakuwa timu bora. Wakae wazikague kombe la dunia, waangalie timu bora ni ipi, ilikuwa ipi. Wakae waangalie ligi ya mabingwa bara la Afrika, wafu wachambue, wajue timu bora ilikuwa ipi. Je, aliotoka nusu au alioingia finali bila kombe? Hapo atajifunza.
Lakini ukiangalia si Yanga nyie simulisha kwenye makundi, wao wakaenda mpaka finali.
Tuliishia katika makundi,
Katika kombe la klabu bingwa.
Tuliishia katika makundi ligi ya Tanzania.
Klabu bingwa.
Sasa klabu bingwa na ligi ya Tanzania ina uhusiano upi? Kwa sababu ligi ya Kafu rais wake ni Motsepe. Ligi ya Tanzania rais wake ni Wallace Karia. Sasa inahusiana vipi ligi ya mabingwa ukaingiza na ligi ya Tanzania? Wewe hiyo ni comedy.
Wao wamefanya kujumuisha michezo yote.
Utajumuisha vipi michezo yote wakati wewe kule usiki nani anakujua? Ha?
Ile ligi nyingine, hii ligi nyingine. Sasa utachukua vipi kule? Mbona miaka yote hawafanyi hivi? Ligi ya Tanzania hii inayoendelea ni 2023 na 2024. Mbona hawajachukua bingwa? Hawajachukua timu ya Tanzania wakasema kwa sababu yule alicheza klabu bingwa au alicheza kafu basi tunamchukua yule na kuwa bingwa hapa. Mbona hajawahi kufanya? Hapa hapa Tanzania hajawahi kufanya. Ndio mara ya kwanza natokea katika nchi hii tangu tumepata uhuru. Mimi ndio mara ya kwanza naona. Ina maana hao wametengeneza mazingira. Sasa kama wanataka kuendesha mpira, waendeshe mpira wenye weledi. Kwa sababu sasa hivi serikali inapambana kutengeneza viwanja vizuri, wanapambana ligi ya Tanzania iwe iwe na ligi bora. Sasa wasilete mambo ya ujanja ujanja, eti yule amefika finali kombe la kafu unakuja kumuingiza ndani, inakuwaje?
Sasa Konde Boy, hivi ni sahihi Simba hicho wanachokifanya cha kupiga kura kwa watu kwamba wajaribu kuwatagi FIFA ili waweze kupitisha goli la Chama kuwa goli bora? Hii ni sahihi kufanya hivyo?
Yani ni kwamba wameanzisha mashabiki.
Wamewasisha mashabiki kwamba wachukue lile goli wawatagi wale FIFA waweze kuliona ili wawape kuwa goli bora la mwaka. Pengine goli bora inahitaji kutangazwa au inahitaji wenyewe litajionyesha tu lenyewe?
Maoni hayo wanatoa nani kwanza? Kwanza ni wafahamu hao watu wanaotoa maoni hayo.
Ahmed Ally alisema, aliwaambia watu wafanye hivyo.
Kumbe amesema Muhammad Ali. Muhammad Ali ni mchekeshaji, ni mtu wa comedy, ni mtu ambaye hajawahi kupata ligi ya Tanzania. Lazima yani wewe hesabia hiyo ni comedy. Umeona? Alafu kuna kitu kimoja, zamani katika ligi yetu wachambuzi wanaanzisha mada. Unaona Yanga amefanya hivi, si hii, unaona? Basi wao TFF walikuwa wanachukua mazungumzo waliokuwa wanaongea wachambuzi ndio inakuwa sheria. Lakini sasa hivi kitu hicho sikioni. Yaani zamani unaweza tu kukaa pale Yanga amefanya makosa, akatwe sijui nini, apigwe faini, na wao TFF walikuwa wanapita mule mule. Sio kufuata sheria, walikuwa wanafuata mazungumzo ya wachambuzi na wao ndio wanachukua inakuwa sheria. Na hata hii ya kugawa timu bora Simba, inawezekana wachambuzi walikuwa wanaliongelea na wao wakapitia mule mule, Simba ikawa timu bora. Sasa sisi hatukatai kuwa timu bora, sababu timu bora, tunapozungumzia timu bora ni maendeleo. Maendeleo yake uwe na kombe, makombe mengi ya ligi kuu, lakini kama una kombe la aina yoyote uwe timu bora, hiyo inakuwa comedy tu.
Sawa, leo tutarajie kuona mchezo wa aina gani Simba dhidi ya Tanzania Prison?
Mechi ya leo ya Tanzania Prison na Simba sio mechi ambayo ya kutegemea sana, kwa sababu hii ni kama kumaliza ligi, kwa sababu Prison Simba hakuna anachogombea. Hii kama ni kujifurahisha tu, yaani kama anafanya mazoezi kwa sababu ligi imeshakwisha. Sasa usitegemee chochote. Hata Simba akishinda haendi kokote, Prison akishinda haendi kokote.
Lakini unawezaje kusema kwamba ligi ishaisha ikiwa bado hamjakutana na TRA ambao wamewapiga Azam goli 4?
Kwanza wewe ukiangalia TRA ina uwezo kufurukuta mbele ya Yanga, wana forward ya kuifunga Yanga, kwa sababu unapoizungumzia Yanga unazungumzia ukuta wa AFCON. Ile beki ya Yanga ni beki ya timu ya taifa. Hii kweli kiuhalisia, kiuhalisia TRA waifunge Yanga ni kitu ambacho kiwezekani.
Waliwazuia kipindi kile.
Tulicheza uwanja mchafu ambao ukipiga mpira unatembea hivi. Timu kama ya Yanga ambayo yenye uwezo kama Barcelona, ina uwezo kama ya Man City, ina uwezo kama ya Arsenal, ukimpeleka uwanja ambao mpira unatembea hivi huwezi kupata matokeo. Lakini tutakuja kucheza uwanja wa KMC ambao una uwezo mkubwa kucheza mechi za kimataifa. Mimi nakuahidi atapigwa goli 3, atafungwa tu. Chabwedo sio mchezaji wa kutegemea ifunge Yanga, kwa sababu winga ya Chabwedo ni winga ya mwaka 93 ambayo alikuwa anacheza San Frazalo Tingsha, alikuwa anapita kule mwisho wa uwanja. Sio ile winga ya kisasa ambayo inaingia, anaenda anapita kule na kupiga kona, ndo anaenda kupiga cross. Yanga hawezi kukuruhusu hivyo.
Ashaahidiwa zawadi kwamba azuie.
Azuie nani?
Awazuie nyie.
Mimi kama TRA wataifunga Yanga, Yule msemaji wao kama hajaolewa sijui
Kama yule anaitwa nani?
anaitwa nani yule?
Yule anaitwa nani? Christina Mwagala.
Ameolewa?
Sidhani.
Kama ameolewa hamna tatizo, lakini kama hajaolewa mimi nitamuoa na ndoa itafungwa katika jiji la Paris Ufaransa. Huo uwezo mimi ninao.
Kama akiwafunga.
Kama hajaolewa, lakini kama mke wa mtu siwezi kufunga naye ndoa. Unaona? Na ahadi nyingine,
Hebu iweke vizuri kwanza, irudie tena. Sema kama Yanga wakifanyaje?
kama Yanga atafungwa na TRA, yule msemaji wao Christina kama hajaolewa, kama ni mke wa mtu siwezi kuoa, na kama hajaolewa mimi naenda kutoa barua ya posa na ndoa itafungwa Paris Ufaransa.
Christina.
Unaona? Itafungwa wapi? Paris Ufaransa, katika hoteli kubwa ya Bai Hoteli pale Ufaransa. Pesa ninayo ya kufanya hivyo, ya kwenda kufunga ndoa Ufaransa kama hajaolewa. Lakini pia naahidi tena, Chobwedo akiifunga Yanga nanunulia baskeli.
Unasema?
Chobwedo akiifunga Yanga siku hiyo hiyo, kwanza naweka nanunua baskeli, naenda na uwanja wa KMC na wewe ukiwemo, namnunulia baskeli Chobwedo.
Chobwedo.
Chobwedo nanunulia baskeli Chobwedo, baskeli ya gia yenye thamani kubwa, sio ya mtumba, baskeli mpya nanunulia Chobwedo kama taifunga Yanga.
Bana. Sawa,
Hizo ahadi mbili ambazo mimi nimeziweka. Mimi kazi yangu kubwa watu haijui, mimi nachonga vinyago afu ni mkulima. Kinyago kimoja ninaweza kuposti Ufaransa, Uingereza nikauza dola 3,500. Na kinyago kimoja nachonga wiki na ninalipa kodi kama kawaida. Sababu kodi ni muhimu katika nchi.
Sawa, kwa mimi nikushukuru sana.
Asante.